Mambo vipi mwana BIN K TV Online, langu jina naitwa Bin Saidi Mwanza. Leo nataka nikuletee story kuhusiana na rais wa kitaa. Nikisema rais wa kitaa, yani Nay wa Mitego bwana. Nay wa Mitego bwana alitoa wimbo wake ambao unaitwa Amkeni. Huo ni wimbo ambao niliweza kuzungumzia juzi, alivyoandika kwenye Insta story yake na akaandika kwamba ana jambo lake na Watanzania, afu akaweka dash hapa ambayo imeenda kwa Amkeni, lakini hatukujua kwamba wimbo utaitwa Amkeni. Na alivyotoa wimbo wake bwana wa Amkeni, BASATA, hii ni baraza la sanaa Tanzania, na walimuita kuhusiana na jambo lake kuhusiana na mziki wake alivyo drop pale mziki wake ambao unaitwa Amkeni. Huo ni wimbo ambao una siku moja sasa. Wimbo wake ambao unaitwa Amkeni, pia unaweza kwenda kufuatilia huo wimbo wake usikilize kipi ambacho alikiimba. Sana sana huwa anaimba kuhusu jamii ya Watanzania na kudiskasi kidogo kuhusiana na serikali. Kwa hiyo huo wimbo deeply ukisikiliza utaamini kweli alikuwa anaongea na Watanzania na kushauri baadhi ya viongozi ambao wanaongoza Tanzania pia. Kwa hiyo alivyoitwa na BASATA kuweza kutokezea, lakini ameandika kwenye Insta story yake, ameandika kwamba hivi: nimepokea barua ya wito leo asubuhi kutoka Baraza la Sanaa Tanzania, akaweka dash pale BASATA. Ilinihitaji kufika ofisini za BASATA leo saa 4 asubuhi. Issue ni wimbo wangu wa Amkeni. Nimeshindwa kufika leo cause, yani kwa sababu nipo safarini. Mwanasheria wangu ameisha fanya mawasiliano nao kuomba siku nyingine. Yani walivyopokea barua hiyo alikuwa safarini na akawa ameongea na mwanasheria wake awapigie simu ili wabadilishe siku nyingine. Na akaendelea akasema kwamba kuna watu wanachezea YouTube channel yangu, ndo maana wimbo wa Amkeni haujaingia kwenye trending mpaka sasa, but mtu wangu wa IT anashughulikia Amkeni. Aliweka alama la kukunja mikono hivi, afu akatagi pale akaandika dash Amkeni. Kwa hiyo pia anazungumzia kuhusiana na watu kuchezea YouTube yake na akazungumzia mambo ya trending. Mpaka sasa hivi wimbo wake umeshindwa kuwa on trending. Kwa hiyo watu wa IT ni watu ambao wamesomea kompyuta. Kwa hiyo hao ndo wanashughulikia kuhusiana na nini kinasababisha kuhusiana na wimbo wake kushindwa kuwa on trending, maana ni wimbo ambao unazungumzia mambo ya kisiasa zaidi na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kusikiliza wimbo wake pia utajua ni kipi ambacho amekizungumzia sana kwenye huo wimbo wake wa Amkeni. Tunazidi kukupatia update na tutazidi kupatia update kuhusiana na Nay wa Mitego na wasanii wengine kutoka pale Tanzania na nchi zingine pia, Kongo na sehemu zote ambazo unahisi kwamba kuna wasanii wako wapendwa, na tunaweza kuwafikishia. Na pia tunaomba comment zenu ili kujua kipi ambacho audience wetu mnapenda, yani watu wetu, fans zetu mnapenda kwamba mnatakiwa mfanye hivi pia labda kama tunaegemea nchi moja, basi mnaweza kutuambia pia tu switch ama tubaki hapo na kuzungumzia mambo mengine ama kuzungumzia nchi zingine. Inaweza kuwa ni vizuri. Drop comment yako hapo kwenye comment section, itakuwa ni vizuri sana, na subscribe ili kupata taarifa nyingi kutoka hapa kwa BIN K TV Online. Mimi naitwa Bin Saidi Mwanza, tukutane wakati mwingine.